Tukisalia papo hapo ni kwamba wakaazi wa Mombasa ikiwemo madereva na wale wa kutetea haki za kibinadamu wametaja kuathirika na mfumo mpya wa trafiki jijini wakisema kuwa unaongeza msongamano. Benson Mutune ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu ukanda wa Pwani amesema kuwa hawajahusishwa kwenye maamuzi ya mfumo huo wakiwa kama washikadau wakuu kwenye sekta ya uchukuzi.
Madereva zaidi ya 10,000 jijini Mombasa wameamkia sheria mpya barabarani, huku wengi wakilaani kitendo hicho wakitaja kama kuongezeka kwa msongamano. Salma Hemed ambaye ni naibu mkurugenzi mkuu katika shirika la Haki Afrika amesema kuwa serikali ya kaunti haikuwahusisha wananchi au washikadau kwa ujumla, jambo ambalo limekanganya wengi barabarani.
Hili jambo tunasema kwamba ni jambo ambalo limeleta mtafaruku sana. Watu wengi wamekuwa na confusion kwa sababu si kitu ambacho walikuwa wameweza kujitayarisha nacho. There is nothing important kama participation of different stakeholders, ikiwa ni community, ikiwa ni washikadau. Ni muhimu lolote unalofanya ambao linahusisha umma, wale umma wenyewe wahusishwe. Iwapo mtakuwa muna make decisions bila kuhusisha the right stakeholders, then hakuna kitu kitaendelea. So today mumeamka, mshafanya hii changes. Sasa mumeanza mtafaruku baina national and county government kuhusiana na masuala ya hizi barabara. Then tomorrow muje na another formula. Then mnatuweka wapi sisi kama walalahoi ama wananchi? Wengi wao wamejikuta wakichelewa kwenda makazini, mashule kwa sababu ya hii confusion ambayo iko. Wengine ambao ni wagonjwa walikuwa wanania kwenda hospitali, imekuwa hali tofauti kabisa kwa vile walikuwa hawajui watatumia njia gani.
Tunataka tuambiwe Mombasa ni ya wananchi ama Mombasa ni ya kiongozi mtu kibinafsi? Ati mtu anaamka tu anatengeneza sheria hivi asubuhi asubuhi. Kwa hivyo wananchi wanastahili kukonsultiwa sheria yote ikitengenezwa. Ajali zimetokea, manake hii ni sheria mpya ambao watu wakusomea katika school driving. So kwa hivyo hili jambo linasikitisha, tunaomba Mheshimiwa Joho ajitokeze atuongeleshe sisi wananchi.
Mimi ndiye chairman wa Matatu Owners Coast Region, na hakuna chairman wowote wa sacco aliitwa, hakuna mtu yoyote wa sacco aliitwa, wenye matatu wote hawakuitwa, wenye mambasi hakuna ambaye ameitwa. Kwa hivyo ni kukaa chini, walikaa chini na wakapanga hayo kupangilia mabango.
Polisi katika eneo la Sabasaba walikuwa na wakati mgumu kuondoa msongamano wa madereva waliotaka kuandamana kutokana na mfumo wa trafiki ulioanza kutekelezwa hii leo, huku wakilazimika kutumia vitoa machozi kusitisha maandamano hayo. Wakiongozwa na Benson Mutune, madereva wamedai kusikitishwa na mfumo huo, wakitishia kugoma iwapo mfumo huo hautabadilishwa kufikia mwisho wa siku ya leo.
Tunamwambia Bwana Balala, Bwana Tawfik, aidha aondoe hii directive kwa kabla ya mwisho wa siku ya leo, ama kuanzia kesho tutasimamisha matatu zote, hakuna matatu ambayo itakuwa inafanya kazi.
Kwa upande mwingine, waziri wa uchukuzi katika kaunti ya Mombasa Taufik Balala amesema kuwa baada ya wiki moja madereva watazoea mfumo huo licha ya kutokea changamoto kwa siku ya kwanza.
Kama kitu yote ambaye kuna mabadiliko, lazima siku za kwanza kuwe na changamoto na kwa sababu utaona ni kitu mpya, na kitu mpya sana hatupendi sana kubadilika. Tunataka mabadiliko, lakini sisi wenyewe hatutaki kuwa part of that mabadiliko. So mimi na predict kama wiki moja hivi tutakuwa kidogo na snarl up hapa na pale, lakini baada ya wiki moja madereva ni wale wale, wao wanajua vile watajipanga wakianza safari yao.
Mfumo huu wa trafiki ambao umeanza hii leo utafanya kazi kutwa kucha, huku maafisa wa trafiki na wale wa polisi wakiahidi kusaidia wale watakaokanganyika barabarani. Nikiripotia kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Hassan Twamimu.